Tukawahi saa 12, kenyewe kanakuja saa 1. Kanajua mwalimu hawezi kunigombeza mimi chakula yake. Unashangaa waimbaji wengine wakichelewa, anawafokea, anawakemea. Kama hutaki kuimba acha, huwezi kuja saa 12:30. Kama kwa samahani nimechelewa kazi. Kazi ni wapi? Wewe kuja chakula yake saa 1. Utasikia umejitahidi. Hata kama umechelewa lakini umejitahidi. Mpigie makofi. Huyu aliyekuja saa 12:30 alifokewa, alikemewa. Anayekuja saa 1 tumpigie makofi. Hivi uelewi hapo kuna kitu kinaendelea? Wengine msipochanga mnakemewa. Changa, changa. Mwingine asipochanga, jamani tumsaidie, maisha magumu. Hatari. Ndio maana niwaambie siku moja, hatari ya kuimba na malaya kwenye kwaya itawagharimu. Itaondolea wakati mwingine ushuhuda hata mkienda ugenini. Mnaenda kuimba ugenini, kumbe wengine mle wakopea wawili wawili. Unafika wakati huto tumetoroka, tumeenda roji guest kufanya mambo yao. Mnauliza fulani hawapo, fulani hawapo, fulani. Mnashangaa tunakuja sasa tumekaa kihuni huni tu. Mlikuwa wapi? Kutafuta vocha. Vocha wakati duka liko hapo. Paka wenyeji wenu wanasema hawa walikuwa mahali. Mahali kwa sababu kule walikokwenda kufanyia uzinzi hawajui mhudumu wa ile guest ni Mkristo wa hiyo kanisa. Yeye ndo amewapa ufunguo, kawapa chumba. Mpaka anakuja kuuliza, hivi huyu huyu na huyu ni mume? Hapana. Saa 8 walikuwepo hapa? Hawakuwepo. Mbinguni ni mbali. Tayari wamechafua ushuhuda. Mtakuwa mnaimba kale kahudumu kamewaambia kanisa zima hawa ni malaya. Mnashangaa mnaimba nyimbo, hakuna anayeshangilia, hakuna anayebarikiwa, wote wamewakazia macho tu kwamba hey, tulialika mapepo. Mnashangaa tu mchungaji mwenyeji ameanza maombi, Baba tunatakasa madhabahu, tunatakasa hata kama imekanyagwa na watu waovu, tunaitakasa kwa damu ya Yesu. Mnajiuliza inatakaswa baada ya sisi kuimba? Hatari. Sasa aka kamama ni kamaraya lakini kanaabudu. Kamemkuta Yesu kule kisimani. Yesu anauliza, mama unaweza kunipa maji? We mbona nyie na nyie hatuelewani? Mama anasema, Yesu anasema ungejua unayeongea naye anaweza kukupa maji ya uzima. Ah, kweli kweli. Nipe. Akasema kamuite mumeo. Kale kamama pamoja na umalaya wake, lakini kalikuwa akasema ukweli. Kalikuwa kakweli. Kalimwambia Yesu, mimi sina mume. Kwa sababu kanajua waume za watu sio wa kwake. Kanamwambia kwa maana ya mume sina. Ile ungeniuliza kamuite malaya wako, ningeenda kumtafuta maana nimemfungia nyumbani. Lakini Yesu akamwambia umeongea kweli. Kwa sababu hata huyu uliye naye sio wa kwako. Sasa hey, kweli nimeshajua. Ndipo kale kamama kakamuuliza, wewe ndiye yule nabii? Haka kamama kalijua na atakuja. Kanamuuliza sasa, kwa kuwa ni wewe, unipe majibu sahihi. Wapi patupasapo kuabudu? Yesu akamwambia, binti, Habari za kuabudu wapi, hiyo sio issue. Habari ya kusali kanisa gani, hiyo sio issue. Habari unasali kanisa linaitwaje, lina majina gani, mchungaji ni nani, hiyo sio issue. Swala hapa kinachotafutwa ni waabuduo halisi ambao wanapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Unaweza kuabudu mahali penye jina zuri, mchungaji mzuri, jengo zuri kama hili, lakini kama humwabudu katika roho na kweli, wewe ni useless, wewe huna chochote, wewe ni mpiga makelele. Anamwambia waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Habari ya utaabudu wapi, mchungaji atakuwa wako ni nani, hiyo ni kitu kingine. Lakini kila anachokitaka ibada inayoanzia moyoni. Yule mama akasema, umeniambia ukweli. Mama katoka kwenda kuwashuhudia watu. Huyu mama aliyekuwa malaya ana aibu, anaogopa kuonana na watu. Ameenda kuchota maji saa 6 mchana wakati wa jua kali, hakuna mwanamke anaweza kwenda kwa sababu yeye ameiba waume za watu, hawawezi kumsomea. Kwa hiyo akabidi aende huo muda. Lakini akapata ujasiri, anaenda kushuhudia, anawaambia watu, jamani, nimekutana naye, ameniambia mambo yangu yale niliyokuwa nafanya, kweli ni yeye. Wenzake wanasema amekwambia, kumbe na wao wanawanywesha maji. Amekwambia, na wao wanakunywa maji. Mwisho mji mzima wa Samaria wakamjua Yesu kupitia huyu mama. Wamama ndio wana shida zao, lakini ni watu muhimu sana. Si ndio wamenileta mimi hata pia? Kwani waliofanya mpaka mmuone Mgogo live ni nani? Ni wamama hawa. Kwa hata hivi na washughulikia mahali wanamokosea, moyoni wanasema sasa baba tumekuleta, alafu natusema waseme sana wa baba, sisi tuhurumie. Hapana, na mimi nataka wa baba wenzangu wapate raha. Kwa sababu mupo tu mama ambao mwanaume hawezi kusema chochote, hawezi. Ni wababe. Baba wa watu wanabaki tu kama mama ndio kanapanda kichwani. Sasa huyo baba hawezi kusema na wewe, nimekuja mimi mdomo wake nimsemee kwa niaba. Hivi nahubiri hapa, kuna baba wanasema mchungaji hapo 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 hapo. Kwa maana hako kamama tena kapo. Kamke kangu kasumbufu kamenionea. Labda baada ya mafundisho haya nitaenda kupumzika. Niliwaambia jana hapa kuna wamama wa baba wanateseka. Ni vile wanaume hatuwezi kwenda polisi, hatuwezi kwenda wapi. Unamnyanyasa anakomaa humo humo. Akizidiwa sana anatoroka anaenda Butembo. Anatoroka anaenda Kisangani. Nini? Natafuta maisha. Kumbe anasema ngoja nikalale kidogo. Haka kamama nikakunguni kitandani. Kana mdomo. Kuna tumama nguvu hakana, lakini bado kanaenda mpaka kwenye mwili wa mwanaume. Nipige! Nipige! Baba wa watu anasema nikiachia ngumi nenda kulazwa. Mimi mwisho nitakahudumia. Ndio maana siku moja niwaambie wa baba, usimpige na ngumi mke wako. Ukiona nipige nipige, weka kunje, kapige na busu, mwa, nenda jikoni. Unanibusu, unanibusu, mwambie nikuongeze. Kwa sababu tumama tuingine tunatutafutia jela. Kanataka wewe ukafungwe maisha kwa kuua bila kukusudia. Wamama, jela haendi mtu. Haendi mtu. Ukizingua pa mwa nenda. Nikiona umenisumbua sana, nakodisha gari. Nakwambia nenda naomba oga, kuna mahali unisindikize. Wapi? Twende.